Mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, tunakukaribisha kwenye chaneli yetu ya Charity Farm. Tumekuja kuonyesha cage kwa mfugaji wetu tunaye takriban miaka 10 iliyopita tumemfungia cage kama hizi, anaendelea kufuga maisha. Charity Farm tuna supply cage, tunatengeneza cage zozote zile aina zote. Kama unavyoona cage inapendeza mahali hapa. Mfugaji anapendeza, mayai mazuri makubwa. Cage tunazo zote mfuko ofisini kwetu. Tunafundisha masomo yote ya ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku aina zote tunafundisha. Pia tunatoa elimu ya ufugaji, tunatoa elimu ya kutengeneza cage kama hizi kwa bei nafuu sana. Cage hizi kuna imported, hizi tumetengeneza wenyewe kama hizi, lakini tutakuonyesha imported nyingine ambazo zipo pale. Hizi ni za chuma ambazo tumetengeneza miaka 5 iliyopita kwa mteja wetu, lakini tutakuonyesha zingine ambazo tumeimport kutoka nje ambazo tunatoa Charity Farm. Kama unavyoona kuku maji wanayo yote, chakula kipo, wana enjoy maisha, mkulima anapata kitu bora. Mayai unavyoona kwa yalivyo tele, anaokota mayai yake hapa takriban tray 40 kwa siku. Ni biashara inaendelea kwa kasi zaidi. Tunakukaribisha Charity Farm uweze kufuga kibiashara, uweze kusubscribe kuona masomo mengi zaidi ya ufugaji wa kuku. Kama unavyoona hawa ni kuku wa layers, kuku wa kibiashara. Mfugaji ameamua hapa ni Pwani Kisarawe tu, mfugaji anafuga kuku wake kwa mwenendo mzuri. Tunakukaribisha Charity Farm uweze kufuga kibiashara. Unavyoona hivi ni cage ambayo tulibuni tukatengeneza kwa kutumia chuma kwa kuchomelea kama zingine zilivyokuwa. Ndugu mtazamaji Charity Farm, hii ni cage ambayo tumetengeneza miaka 10 iliyopita. Tumekuja kuonyesha ubora wa kazi zetu. Hii ni cage, lakini tunataka tuonyeshe ubora. Unaangalia hii ni nipo imeweza kudumu miaka 10, lakini kuku wanakaa miaka 10 yote walikuwa kuku wanadumu hapa mahali hapa, wanaenda vizuri. Lakini angalia nipples kwa mfugaji yeyote, hii inatoa maji muda wote. Kuku banda kama unavyoona limekauka muda wote, mayai yanapatikana muda wote, maana kuku anahitaji asilimia 75 ya maji. Lakini angalia ubora, kitu ambacho tumekifanya kwa cage yetu hii hapa. Hii ni loko ni loko ya kuchomelea, lakini ubora uliopo ni miaka 10 imepita, lakini angalia kitu ambacho tumekifanya zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, tunakukaribisha kwenye ofisi yetu ya Charity Farm pale Msigani Center. Lakini pia system za maji tunafunga kutumia nipo zetu original ambazo tuna uwezo wa ubora zake. Pia tuna plate mashine, tuna mashine za kutengeneza chakula wenyewe. Lakini kwa mfugaji yeyote yule unahitaji elimu, unahitaji formula za kuku, za chakula, tunakukaribisha Charity Farm uweze kuongea nasi, tutaweza kukupatia huduma kama hilo. Ndugu mtazamaji Charity Farm, huduma zetu zinapatikana kwenye channel yetu ya YouTube au Instagram au Facebook, unaweza kuingia kama Charity Farm. Lakini pia unaweza kuja shambani, shamba darasa lipo la kuweza kujifunza kuhusu ufugaji. Ni kwa bei, ni gharama nafuu sana. Pia vitabu vya kusoma vipo kujisomea, vitapatikana ofisini kwetu. Na pia kuna soft copy na hard copy unaweza kupata popote mahali ulipo. Hii kazi tunafanya mikoa yote Tanzania na nje ya Tanzania kwa ubora wa hali ya juu. Tunapenda kuambia wapenzi watazamaji ni ubora wa cage zetu ambazo tunaunda. Kuna cage ziko aina tatu. Tuna cage imported cage, tuna local cage za mbao, tuna cage za chuma ambazo tunachomelea kama hizi. Lakini pia tuna jenzi wa mabanda kusimamia miradi mikubwa na midogo, kwa ujenzi wa mabanda makubwa na madogo. Pia system za maji, vifaa vyote vya ufugaji vinapatikana ofisini kwetu. Tunakukaribisha uweze kuhudumie kwa haraka zaidi. Hata kama hujaanza unaweza kuanza na kuku 10, na tunakukaribisha ofisini tukupe formula jinsi ya kuanza. Huyu mteja wetu tulimpa formula, alianza na kuku kidogo, lakini sasa hivi ana kuku zaidi ya 2000 na kesho kutwa tunaweka wengine kuku 2000. Kwa hiyo unaona mradi unavyotanuka kwa akili. Maana kuku hao wakishaanza kutaga watajilisha wenyewe, watalisha wengine na mradi utakuwa na wewe utakuwa unapata faida. Hata mpenzi mtazamaji, angalia haya ni matunda ya cage, lakini matunda ya mfugaji ambaye amepambana ameweza kuzalisha mahali hapa. Lakini ubora mwingine unatokana na nia na madhubuti ya kwamba ameamua kufanya mradi wa kuku uwe biashara. Usifanye kimazoea, fanya kibiashara na maisha yanawezekana.
Kwenye ufugaji wa kuku. Kwenye eneo letu hili banda tunaweza kufuga kuku kwa chini, tunaweza kufuga kuku takribani kuku 600. Lakini kutumia cage kama hizi tulizotengeneza mahali hapa, tunaweza kufuga kuku 1200. Kwa hiyo tunatumia na eneo dogo lakini matokeo makubwa. Lakini kingine kwamba cage kama hii inasaidia kwamba ufugaji kwa kama ni kijana mmoja anaweza akadumia kuku wote, kwa sababu ni kuweka chakula tu na kuangalia hali ya kuku. Lakini ungekuwa unafugia chini utahitaji wafanyakazi wengi, mara kuosha vyombo na changamoto. Lakini changamoto nyingine kwamba ukifugia chini vifo ni vingi kuliko anayefugia kwenye cage. Kwa hiyo tunatambua kwamba umuhimu wa cage utakusababishia kupunguza vifo, kupunguza gharama ya chakula kitakuwa kipotei, lakini kule kuokoa muda kwamba mtu mmoja anaweza akafanya kazi nyingi kuliko anayefugia chini. Kwa hiyo naona eneo ni dogo, lakini tumeweza kuweka kuku wengi na mfugaji ana enjoy maisha yake vizuri. Uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya Charity Farm, uweze kusubscribe tuweze kuongea kuhusu ufugaji. Tunakukaribisha Charity Farm, kukaribisha ofisini kwetu. Kunakuwa kuna semina mbalimbali ambazo tutakuwa nazo, tunazitangaza kwenye channel yetu na kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Tunakukaribisha sana. Lakini hizi cage tunafanya Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Kwa mtu yoyote ambaye yuko nje ya nchi, ambaye yuko wapi, kuna miradi ambayo tunasimamia watu wako Canada, ambao wako Marekani, wametutuma mjini, tunaweza kufanya kazi zao, wanasimamiwa na ndugu zao, tumefanya, wameweka miradi yao, maana kuwekeza hakuna mwisho. Tunaangalia hii mradi wa kuku 2000 mahali hapa ulivyopendeza, na angalia matokeo yalivyo, mayai kila mahali yamedondoka. Kuku anataga 98%. Tunakukaribisha channel yetu na kwenye ofisi yetu waje wajifunze zaidi kuhusu ufugaji. Tunawakaribisha sana. Utatupigia namba ambazo zinapita hapo chini ya screen ambayo ni 0654737373. Pia unaweza kutufuata YouTube, kwenye Facebook, Instagram kama Charity Farm. Tunakukaribisha sana uweze kufuga kibiashara.